Enda akazikwa sehemu ya Maala. Maala ni Hajun, ni pale alipozikwa Sayyidatina Khadija. Na mwenyewe alitunga ihda sharia kama hini Alhabib Ahmad bin Muhammad Al-Mihdhar. Huyu alipotunga ihda sharia kama hini ni kwa sababu ya yale matukufu na yale mazuri aliyoyaona katika maisha yake kwa sababu ya kumpenda Sayyidatina Khadija. Alipata utetezi mkubwa wakati alipokuwa na dhiki, alipokuwa na shida, maskari wanamfukuza kutoka katika msikiti wa Makka wa Haram, kwa sababu maskari kama wale wametumwa lazima wamshike mwanachuoni. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini kumwingilia yule khatibu wa Makka? Yule khatibu wa Makka alifanya makosa, alikuwa akihalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa akirefusha sana khutba, kisha swala akiswalisha kwa ufupi, na kwamba kinyume na kwamba sunna ni kinyume, yatakana khutba ya Juma ufupishe, kisha swala ndio urefushe, ndio alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwanachuoni kama huyu akamrekebisha huyu khatibu, akamwambia hivyo unavyofanya ni kinyume na Mtume, ni kinyume na sunna. Mtume alikuwa akifanya hivi. Basi yule bwana akawa akifanya ujeuri, akimwambia na Ijumaa ijayo nitafanya tena. Alipofanya tena, ndio akamtia bakora, akamwambia wewe, kwa nini wafanya ujeuri kuhalifu sunna za nani? Za Mtume. Ndio na yeye akatumwa maskari wamshike, ndio akakimbia katika kaburi la Sayyidatina Khadija. Alipofika katika kaburi kama lile lilikuwa limefungwa na kufuli, basi katika kuomba Mwenyezi Mungu akamwambia, Rabbi, utanitetea kwa baraka Sayyidatina Khadija. Basi pale pale akaona ile kufuli imefunguka, akaingia ndani na ile kufuli ikafungika. Pale maskari walipofika mahala kama pale, wakastaajabu, wasikia mtu anasoma dua na anasoma wasila kama hii ndani ya kaburi la Sayyidatina Khadija, lakini mtu mwenyewe washangaa yuko ndani na nje kumefungwa nini? Kufuli. Na mtu alikuwa wakimfukuza wakimzegea, ndio wakasema huyu hangeingia hapa isipokuwa ni mtu mkubwa huyu. Sasa la kufanya itabidi tumwombe msamaha. Wakaitwa wakubwa wa Makka, wakati huo wao ndio viongozi, wakaja kumwomba msamaha. Ndio Alhabib Ahmad bin Muhammad Al-Mihdhar akatoka katika lile nini, kufuli ikafunguka, ndio akatoka mahala kama pale. Wakamwambia toka, na hatukufanyi kitu, na wewe utakuwa ni mtu wetu mkubwa hapa tunayekuzingatia. Ndio alipotoka akaulizwa sababu nini, akaeleza akasema, nyinyi mwataka kunishika bure, lakini huyu khatibu wenu amefanya makosa, na kila tukimrekebisha makosa yake hataki kurekebishika. Ndio nikaona mimi nimtie bakora, kwa sababu yeye hataki kufuata sunna za nani? Za Mtume, na yeye ni khatibu na yeye ni imamu. Kwa hivyo sababu ya kutungwa ida sharia kama hini, alitunga kukumbuka fadhila za Sayyidatina Khadija, alitunga kukumbuka matukufu ya Sayyidatina Khadija. Na Sayyidatina Khadija na dori kubwa katika Uislamu, yeye ndo alomtetea Mtume, yeye ndo alomnusuru Mtume, yeye ndo alompumbaza Mtume, yeye ndo aliotoa mali yake kumpa Mtume aitumikie dini, akamaliza mali yake yote mpaka akafika hadi ikawa Mtume na Sayyidatina Khadija wana njaa, na watu walikuwa matajiri, wakafika hadi wana njaa, wakawa wanakula manyasi, wanakula majani. Ndio sababu ya kufa Sayyidatina Khadija ni yale majani yalimwathiri katika nini? Katika tumbo zake, akafanya maradhi ya matumbo ya kuumwa na tumbo, ndo ikawa ndio safari yake ya kuondoka Sayyidatina Khadija. Na baada ya siku 3 akaondoka Abu Talib, ami yake Mtume. Kwa hivyo hawa wote waliteseka kwa sababu ya kumnusuru Mtume, na walimaliza umri wao kwa sababu ya kumnusuru nani? Mtume. Ndio wanazuoni wakaweka tarehe kama hini, kila ikifika 11 katika mwezi akumbukwe Sayyidatina Khadija, kwa sababu ndio mama Alionusuru Uislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, Mwenyezi Mungu atupe nafahati zake, Mwenyezi Mungu atupe yale mazuri aliyowapa wao, na wake zetu Mwenyezi Mungu awajalie wafuate nyayo zao na wafuate njia zao, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Salam.